Tanzania. Kwa jina naitwa Shedrack Yusuf Chaula. Asanteni ndugu zangu mawakili kadha wa kadha kwa kuweza kunitetea, na pia napendeni kuwashukuru Umoja wa Tanzania wote mliosimama vikali kuhakikisha mnanitetea.
Habari za wakati mtazamaji wa Wasafi Media, leo ikiwa ni Agosti 8, 2024. Kulikuwa na tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kuhusu kijana Shedrack ambaye ni kama mwezi uliopita habari zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya video yake akionekana akichoma picha ya Rais Samia na kuongea maneno ya kashfa dhidi ya Rais Samia, na alikamatwa na kuhukumiwa jela au faini ya shilingi milioni 5, ambapo alichangiwa na Wasamaria wema ambao waliweza kupata hicho kiasi cha shilingi milioni 5 na hatimaye akafanikiwa kutoka. Sasa habari ndani ya wiki hii ni kwamba kijana huyo Shedrack amepotea na hajulikani alipo, kiasi cha babake mzazi kumtafuta na kuomba kijana wake aweze kurejea kwa hali yoyote ile, akiwa hai au akiwa maiti. Sasa kwa siku ya leo jeshi la polisi huko mkoani Mbeya limetoa taarifa rasmi kuhusiana na kupotea kwa huyo kijana, ambapo jeshi la polisi linasema kwamba kijana Shedrack Chaula aliyejirekodi akichoma picha inayomuonesha Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hajulikani alipo baada ya kutoweka Agosti 2 mwaka huu akiwa kijijini kwao Ntokela, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga amesema jeshi hilo limepokea taarifa kutoka kwa baba wa kijana huyo Yusuf Chaula siku ya Agosti 2 na jeshi hilo kuanza ufuatiliaji kuhusu taarifa hizo. Aidha, Kuzaga amewataka wananchi kwa watulivu wakati wakiendelea na uchunguzi wa tukio hilo, huku akiomba kwa yoyote mwenye taarifa kuhusu alipo kijana Shedrack kuziwasilisha ndani ya jeshi la polisi ili kufanikisha kuwapata waliomchukua kijana huyo. Kwa hiyo ni wazi kwamba hata jeshi la polisi halijui ni wapi kijana Shedrack alipo, na hivyo wameomba ushirikiano kwa wananchi kama kuna ambao watakuwa wamemuona au wanafahamu lolote kuhusiana na kijana Shedrack alipo, basi aweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili uchunguzi uendelee vizuri na hatimaye kijana huyo aweze kupatikana akiwa mzima wa afya. Hiyo ndio taarifa ambayo inaweza kukufikishia usiku wa leo. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media. Endelea kuwa karibu na page yetu hii ya YouTube Wasafi Media kwa taarifa nyingine zaidi na zaidi.
Tanzania. Kwa jina naitwa Shedrack Yusuf Chaula. Asanteni ndugu zangu mawakili kadha wa kadha kwa kuweza kunitetea, na pia napendeni kuwashukuru Umoja wa Tanzania wote mliosimama vikali kuhakikisha mnanitetea. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.